Hakuna kupokea kama hujafanya ibada. Shetani anamwambia Yesu wakati founder wa ibada ni Mungu mwenyewe. Shetani anajua nafasi ya ibada. Ndiyo maana anamwambia Yesu, nimekuonyesha kila kitu na mimi niko tayari kukupa, lakini siwezi kukupa mpaka umefanya ibada. Mafanikio ya maisha yako yamejengwa kwenye viwango vya ibada. Ningelikuwa Tabora ningesikia amina, yani kuna mtu amenielewa. Wakristo wengi mnatamani mafanikio, lakini mmekosa chanzo cha mafanikio. Asante mama, nimekuelewa pale nyuma. Wengi mko bize na maduka yenu na vioski vyenu na ofisi zenu, na mnapigwa vipapai kila wakati. Umeanza na mtaji mkubwa, hapo unasema ninalogwa. Kuna chuma ulete. Ataacha chuma ulete hauna ibada. Wenzako wanafanikiwa kwa viwango vya ibada. Awe ni mtu ambaye hajaokoka, yeye anajua ili afanikiwe ni viwango vya ibada.